Miongoni mwa urembo wenye kuvutia na umeteka hisia za wanawake wengi si mwingine bali ni urembo wa uvaaji nywele za bandia ama mawigi. Hata hivyo, kutokana na kuibuka kwa virusi vya corona, urembo huu unatajwa kuwa na nafasi kubwa ya kubeba virusi na kuvisambaza, hali inayosababishwa na wengi kubandika nywele hizi kwa muda mrefu pasi kuzingatia suala la usafi.
Yaani taratibu ni zile zile kwamba usafi unaofanyiwa kwenye mwili, usafi unaofanyiwa kwenye nywele zako, basi uwe na usafi huo huo unaofanya kwenye hizo nywele ambazo ni bandia. Usafi wa mara kwa mara, sio kuacha kwa muda mrefu na likaleta madhara kwa watu wengine.
Waliojiajiri kupitia urembo huu na wateja zao sasa ni miongoni mwa wanaokabiliana na kitisho hiki cha maambukizi kupitia mawigi na aina nyingine ya nywele za bandia. Je, wanajilindaje ili kujiweka salama?
Wateja wetu sasa hivi tunawaelekeza jinsi ya kutumia, sio anatupatupa ovyo, mtoto anashika, huyu anashika, huwezi jua kwamba katika kupitapita na kushikashika wangapi wameshika akapeleka hata maradhi nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi tunawaelekeza hivyo wateja wetu.
Kila baada ya muda kama siku 3, 4 huwa napaka spray, mafuta. Baada ya hapo naosha, labda ikipita wiki moja inatakiwa nizioshe, kwa sababu unapopaka mafuta zile spray zinaenda chini, zinashikana, zinasababisha labda kuna harufu.
Hofu ya maambukizi kupitia urembo unagusa pia familia, wakiwemo baba na watoto. Hili linafanya baadhi ya wanaume kujaa hofu juu ya usalama wa familia zao.
Tofauti ya wigi na nguo, wigi lina uwezo wa kukaa kichwani hata mwezi mzima, nategemea na mtu mwenyewe, na linakaa mwezi mzima kichwani bila hata kutiwa maji. Sasa wale virus wa corona wanapotua hapo kichwani, na mwanamke ni rafiki mkubwa sana wa watoto, ya watoto wetu na familia zetu zinakuwa kwenye usalama gani? Mimi ningependekeza kwamba wao kipindi hichi cha corona wangesimamisha kwanza hilo zoezi, ili gonjwa litakapoisha warejee kuvaa mawigi hayo.
Katika jiji la Dar es Salaam, uvaaji wa nywele bandia umeshamiri sana, ambapo hata watoto hupambwa kwa aina nyingine ya nywele za bandia.